Ni afueni sasa kwa mamia ya wakazi wa kaunti ya Bungoma baada ya seneta wa kaunti hiyo Wafula Wakoli, kwa ushirikiano na Lions Club, kutoa huduma za matibabu ya bure ya macho. Mpango huo uliwafaidi wakazi kutoka Mechimeru, Mayanja, Kaborona na Sinoko. Tazama.
Kuna wale ambao macho hayakuwa yanaona vizuri na walikuwa wagonjwa wa magonjwa la cataract, ambao pia stakabadhi zao tulikuwa tunanakili chini. Kunao wale ambao walikuwa na shida ambayo tunasema ni ya kusoma, wengine hawezi kusoma vitu vilivyo mbali ama vilivyo karibu. Hao walikuwa wanapewa miwani ama kwa kimombo spectacles. Na hatua hizi zote, kupewa miwani, kupewa dawa na upasuaji wa cataract, utakuwa ama ulifanywa bure bila malipo. Wale ambao walipatikana na ugonjwa wa cataract ni wagonjwa 290 ambao wiki moja kutoka sasa, kwa ushirikiano na serikali ya kaunti, tutatumia vyumba vya upasuaji vya serikali ya kaunti kwa sababu ya uchochole na hali ya umaskini ya watu wetu kwamba hawezi enda mbali kupata upasuaji. Sasa imetubidi tufanye upasuaji huu katika hospitali yetu ya rufaa ya Bungoma, na tarehe itatolewa na watu watakuwa wanaitwa kwa awamu ili kuhakikisha kwamba wote 290 wanapata upasuaji dhidi ya ugonjwa wa cataract ili waweze kuendelea na maisha yao kama kawaida. Kunao ambao walikuwa na magonjwa mengine ya macho ambayo kando na madawa waliopewa wataendelea pia kupewa matibabu ama mawaidha na wataalam katika kaunti ya Bungoma, kwa sababu ugatuzi uligatua sekta ya afya, na hivi kwamba yote ambayo yanapaswa kufanya kutoka hapo itabidi nyenzo za afya katika kaunti zishughulikiwe.